Kenyan Prince income streams ni kama vile content creation ama tunasema social media content creation, ambao unapata kuna kama vile TikTok, alafu kuna YouTube and these other things kama platforms za mtandao, ambao sasa unapata kwa TikTok kuna time Kenyan Prince alikuwa akiingia live, alafu alikuwa anapatiwa hizi ma gifts za TikTok, alafu kuna yani in just one night there is a time yenye alikuja akapata kitu kama 50K Kenya shillings, ambao ni 50,000 Kenya shillings from gifts, ambao alikuwa ameingia kama TikTok live, alafu akapatwa hizo pesa kupitia zile ma gifts za TikTok. Alafu unapata kuna YouTube platform, because Kenyan Prince ako na YouTube channel yake yenye anakuwa anatengeza ma video, but hayuko serious sana hivyo, but ako na YouTube channels. And again yeye mwenyewe pia ni full time forex trader, anakuwa na trade, like he is doing this forex business ama tunasema forex investment, anakuwa anatengeneza pesa yake nyingi kupitia forex trading, ambapo sasa unapata mwanzo mwanzo kabisa alikuwa anapata kama ni hasara, but after a while kuna venye alikuwa amefigure out, najua sasa formula ya kutengeneza hii, si formula but alikuwa na strategy ya kutengeneza pesa kwa hii forex trading, ambapo mwanzo mwanzo alikuja alikuwa amepata hizo hasara, alafu akaanza kutengeneza profit, ambapo alikuwa anatengeneza kitu kama $200 kila siku daily, ambapo ilikuwa ni sawa sana kama kitu kama 30,000 to 40,000 Kenya shillings. Alafu sasa kuna siku moja alikuja aka risk akapata kitu, aka risk, ilikuwa ni account yake ilikuwa iko na $600, alafu akapata kitu kama $20,000 kama profit sasa from forex trading, ambayo ilikuwa hiyo time ukiconvert ilikuwa inakuja kitu kama 2 point something million Kenya shillings. Alafu after hapo ndo maisha yake yakachange completely. And again pia unapata huyu Kenyan Prince ako na investment zingine, of course ako na other businesses, kama vile unapata ako na ma assets na ako na hii kampani yenye ni kama hiring cars, like anakuwa anafanya hii kukodisha magari, yani ako na kampani fulani yenye anakuwa anakodisha magari, alafu pia mwenyewe ako na ma assets, like he has bought land and he has built his own house from this success yenye alikuwa amepata kwa forex. Yani alikuja akajengea nyanyake nyumba, alafu yeye mwenyewe pia akajengea nyumba from scratch, akanunua land ama tuseme ni shamba, alafu ndo akajenga nyumba yake pale, unaona. So ako na assets kama magari, luxury cars, magari ya kifahari, alafu pia na hizo land. Yani in conclusion, na tuseme yani yeye mwenyewe pia ukiangalia flashy lifestyle yake yenye anaishi inamaanisha amekuwa successful na kila kitu chenye anakuwa anafanya. And of course this guy is called Raymond Onsabwa Omosa. That is the real name of Kenyan Prince ama Kenya Youngest Sponsor.